Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana, mambo vipi? Location inaniambia hapa nipo Segerea, nimekuja kumtembelea mzee wangu Almasi, moja kati ya waigizaji wakubwa sana, ma legendary, lakini pia Wanyamwezi fulani hivi kwa namna moja au nyingine. So nipo Segerea na timu nzima ya PMTV. Lakini wewe kama ni mmoja kati ya watu ambao unajihusisha na masuala ya kubeti na nini, nafikiri PMBet ni sehemu yako sahihi sana ya kufanya mambo yako. PMBet ina uwezo wa kukupa gari kama vile Harrier pamoja na Nissan X-Trail. So tembelea www.pmbet.co.tz. Hiyo ni kitu ambacho unatakiwa uishi nao kuanzia sasa hivi, usitoke kwenye mstari. Ishi na PMBet. Mimi naitwa Mkakanozi, ukiniita Republic Announcer utakuja kosea sana. The Big Daddy in town, catch me if you can. Heshima yako mkubwa.
Marhaba, mambo vipi?
Mimi niko salama kabisa.
Sure.
Moja kati ya legendary kwenye game ya Bongo Movie industry pia imekubeba kwa muda mrefu sana. Nafikiri bado unaidai industry.
Ni kweli kabisa naidai industry kwa sababu nafikiri nimetoa sehemu ndogo sana ya sanaa ambayo ninayo au vipaji ambavyo ninavyo, lakini angalau Watanzania wana enjoy, East Africa ina enjoy na sehemu nyingine ya mbali na East Africa wana enjoy ambao wamebahatika kuona kazi zangu, lakini sanaa bado haijanilipa. Kwa hiyo naipambania ili niweze kuishi kama tajiri, kwa sababu haiwezekani uwe brand alafu uishi maisha ya kubahatisha. Kwa hiyo naidai sanaa.
Umekuwa ni moja kati ya watu ambao ukiwa kwenye kazi unapewa character ya ufaza sana. Natamani kujua ulishawahi kukutana na director au akakwambia bwana mzee Almasi, hapa inabidi uende kama mganga.
Ni kweli nacheza kama faza kutokana na umri wangu. Mimi ni faza. Kwa hiyo kupangwa kama faza sio kitu kinachoshangaza sana, lakini pia sijawahi kuandikwa kama mganga wa kienyeji na sijui ni kwa nini. Sasa hilo swali mimi namwachia mwandishi, lakini mimi kama msanii, kama mwigizaji, mimi naweza kuwa mtu wowote. Naweza kuwa mtu wowote na ni namna tu ninavyoandikwa. Yeah.
Lakini pia tukija kwenye upoaji, ukiwa kwenye maisha ya kawaida ni mtu ambaye unazingatia sana kupendeza. Haupati changamoto yoyote mzee wangu? Mabinti wa 2000 hawakusumbui?
Wananisumbua sana. Hata nikikuonyesha DM yangu hapo utanihurumia kwamba da mzee anarukaje hivi viunzi. Lakini kumbuka mimi ni mtoto wa mjini. Sawa bwana. Mimi nimesoma town, nimefanya kazi town na nazeekea town. Alafu niko kwenye industry ya film. Lakini kwamba eti hawa mabinti wananisumbua sio kweli. Kwa age yangu mimi sasa niko katika ule umri wa kuchuja mchele na pumba. Kwa sababu mimi kwanza ni mtu ambaye nina familia. Sasa hawa wanisumbui kusema la kweli, na sometimes wengine nawaambia, oya, wewe uone hizi ndevu nyeupe? Hii ndevu maana yake ni kwamba mimi ni mzee. Wanasema hivyo mbona ndevu zako? Kwa hiyo nageuka kuwa mshauri. Yeah.
Wewe ni dereva na upo kwenye safari, na kwenye safari kuna watu wawili ndani, na ili safari iendelee lazima ashuke mtu mmoja kwenye gari. Utamshusha nani kati ya Steven Nyerere na JB?
Ili swali gombanishi, swali ambalo linaweza, lakini mimi ni mtu ambaye naheshimu hisia zangu. Steve Nyerere atasubiri.
Kwa nini Steven Nyerere?
Sasa kwa nini itakuwa ni ugomvi? Mimi nimesema na huwa naheshimu hisia zangu na mitazamo yangu. Mimi na falsafa yangu ambayo haimogopi mtu ila inawaheshimu watu wote. Sasa nimejibu kwa mujibu wa swali lako kwamba kati ya abiria hao wawili Steve itabidi asubiri nirudi tena nimpeleke kwanza JB.
Okay, sawa. Kuna kijana yupo mtaani anatamani sana kuishi maisha ambayo unayaishi, yupo kwenye industry pia kama wewe. Akiwa anawaza kuishi kama wewe unavyoishi, unaweza ukamruhusu aishi maisha yako?
Kwanza mimi siko katika eneo la kumruhusu mtu aishi maisha fulani au maisha ya mtu mwingine. Unajua kila mmoja na lifestyle yake. Hii ni lifestyle yangu. Kama kuna kijana atataka kujua inakuwaje mimi nazeeka nikiwa smart, then kuanzia hapo naweza nikamwambia Mimi napitia 1 2 3. Lakini kitu kingine ambacho ninaweza nikakusaidia, kuna mentality za Kiafrika kwamba ukishazeeka unatakiwa unuke ugoro, usipige mswaki, usinyunyize perfume. Asa mimi hiyo mentality nimeivuka. Mimi niko ng'ambo ya pili. Mimi ninachojua kwamba mimi naishi na mimi ni content, unajua eh? Kwa hiyo natakiwa kila wakati niwe update, naji update kila siku ili kuhakikisha kwamba naendana na kazi ambayo nafanya, lakini mimi ni brand, usisahau. Lakini ukiachana na hiyo, mimi nimekuwa hivyo tangu utoto wangu. Mimi ni mtu ambaye niko smart always. Kwa hiyo sio kwamba nimedandia maisha, no. Yeah.
Ukitoka kwenye tasnia ya Bongo Movie, umekuwa ni moja kati ya watu pia ambao wanafuatilia sana muziki wa Bongo Flava. Nimekuona kwenye ngoma ya Diamond, Jux featuring Diamond, ulikuwa kama baba pale.
Baba ambaye ni king ya mfalme ambaye anaozesha vijana wake wawili.
Mfalme yasi.
Lakini kulikuwa na utata kidogo. Mimi nitaka kuwaozesha kimila, niwachagulie mabinti kwao, wakanitosa kaoa mabinti ambao wenyewe nawafeel. Mwisho wa siku ikabidi nikubaliane na nguvu ya mapenzi, nikaozesha kwa siku moja. Yeah.
Ngoma gani ambayo unaikubali sana kwa sasa hivi?
Ololufemi of course. Hiyo ngoma imenipeleka sana mjini na imenipa endorsement. Lakini nimeshafanya ngoma nyingi na wasanii wengi, Barnaba, Feruzi na Juma Nature, Lady Jaydee ndio alionifungulia mlango. Alafu huyu mtoto anaimba nyimbo za mapenzi anaitwa nani? Jaymelody.
Jay Melody, yes.
Wengi. Yule binti anaitwa Sarafina, nimefanya naye, nimefanya na wasanii wengi. Wananikubali sana na ndio maana mimi nafikiri wananicast kwenye kazi zao, niyo Video King. Ya, lakini ukisema ngoma gani naikubali kwa sasa hivi, Ololufemi.
Bonge moja la mkwaju. Na haujawahi kufikiria maybe wewe kuingia studio kufanya kitu ukiwa unaelekea kuaga industry?
Naaga naelekea wapi? Hii ni industry ambayo hakuna kuaga bro. Hii mpaka siku mimi mnanizika ndo sasa unajua mzee kaaga. Hii hainaga uzee. Industry ya entertainment hainaga uzee. Ndio maana unakuta kuna mwanamuziki anaitwa Lionel Richie mpaka leo ana miaka 70 na upuzi. Bado anaimba. Bingwa R&B. Kina Stevie Wonder bado wanafanya muziki. Sijui unanielewa? Wakongo wote unaojua wewe, kina Dr. Dre, kina Snoop Dogg, si unanielewa? Kwa hiyo mimi sina mpango wa kuaga uigizaji. Kuna mzee anaitwa Morgan Freeman. Mzee wa miaka karibu miaka 80 anatafuta miaka 90. Denzel Washington. Sasa mimi katika umri mbichi kama huu nataka mimi niage bro, mtende.
Jana kabisa.
Mimi bado mbona naita mwanangu.
Tutegemee kwa hiyo lolote unaweza ukashift ukaja kwenye music.
Ninavyoongea na wewe nina nyimbo mbili ambazo ziko studio.
Acha basi mzee wangu.
Yes, moja nimefanya singeli inaitwa Twende Chamwino.
Subiri, subiri kwa.
Lazima nikushangaze.
Iki singeli inaitwa Twende Kuru.
Singeli. Twende Chamwino. Tukamwapishe mama. Twende Chamwino.
Kwa hiyo inaweza ikatoka kabla ya uchaguzi hapa katikati.
Of course ngoma nitaitoa muda wote ili mimi unajua sifanyi mziki wa kibiashara. Sifanyi mziki ili watu waone mimi najua mziki. Mimi nataka kuambia watu mimi I can do this and that. Kwamba nina uwezo huu, achana na uigizaji, mimi ni model pia, mimi nafanya hip hop, nafanya mambo mengi. Mimi naweza kuhost na mpango wa kuanzisha TV show na show yangu nataka kuianzisha. Kwa hiyo na mimi nafanya mambo mengi kwenye industry ya sanaa.
Tu hapo hapo kwenye singeli Twende Chamwino tukamwapishe mama. Ngoma ya pili hakuna featuring.
Ngoma pili ni ya hip hop. Featuring ni mapema, nataka kuonyesha tu kwamba watu uwezo nilokuwa nao. Sasa featuring itakuja baadaye. Watu wataomba tu.
Baada.
Sababu there is no way usiombe collab na Dr. Almasi ili uende mjini.
Hivi kwa mwezi wewe kama legendary unapokea oda ya kushiriki kwenye tamthilia ngapi?
Nyingi kwa kweli. Kwa mfano mwezi huu wa 4, mwezi wa 3 nimetosa tamthilia kama 2, mwezi wa 4 tamthilia 2, na mwezi huu wa 5 nimepokea moja, sijaitosa. Naenda Moshi, naenda Kilimanjaro.
Hiyo inakuwa kama usajili, watu watakaokuwa kidogo sehemu,
Yeah. Kwa hiyo naenda zangu Moshi kuanzia tarehe 12, watu wa Kilimanjaro wananihitaji. Naweza kupokea simu?
haina shida.
Hello? Kwa hiyo mimi sio wale wasanii wanaocheza kwa scene bro. Unaongea na brand moja kubwa sasa hivi, si ndio? Njoo wewe niambie tunakutana wapi? Tunakutana kati, tunakutana wapi? Sawa, unaanza unaweka shilingi ngapi mezani tufanye kazi kesho? Acha story. Na kurahisishia mazungumzo marefu.
Fresh, hamna noma mwanangu, hamna noma. Poa.
Hii inaitwa Legend Can Never Die. Tumetoka kuzungumza sasa hivi kuhusiana na swala la hizi oda, lakini umetoka kupokea oda muda sio mrefu.
Ya. Ukitaka kujua kwamba mimi sio muongo au mnafiki, nilichokijibu ndo kilichotokea. Natakiwa kesho nikashuti kwa bajeti ambayo mimi nimeitaka, na anajua mimi nataka kiasi gani, kaenda mule mule. Kwa hiyo kesho naenda kazini, naenda kuchukua hela.
Sawa sawa sawa.
Yeah.
Kuna maswali mawili ambayo moja nitakurudisha kidogo utotoni wakati una grow up, lakini ili la sasa hivi kidogo unatumia vitu vya mbugani, Serengeti fulani hivi, Kilimanjaro,
Hapana, mimi sio mnywaji, mimi natumia wine.
wine. Okay, hapo hapo kwenye wine.
Yeah. Yeah.
Wakati mara tukio gani ambalo umewahi kulifanya wakati umetumia kilevi, alafu baada ya hapo ukaja kusema, ulivyokuja kuzinduka ukasema I say mitungi basi tena?
Kwanza unaikosea adabu wine. Wine haijawahi kumlewesha mtu, wine inamburudisha mtu.
Okay.
Na wine haiwezi kufanya ukazima. Hizo unazoongelea pombe kali wanazotumia wenzangu, bia hizi watu wanazima, lakini wine unakunywa alafu inakupa nafasi ya kutabasamu, uso wako unakuwa umefunguka muda wote, unapendeza, unatabasamu. Unakuwa rafiki wa kila mtu. Kwa hiyo mimi huwa nikinywa na enjoy kwa sababu inanipa nafasi ya kujiamini, kuongea na watu. Mimi sana sana inanituma kudance kwa sababu mimi napenda kudance. Kwa hiyo nikinywa wine kama kuna mziki mwanangu nitakufurahisha.
Kweli?
Yeah, sure.
Turudi sasa utotoni.
Aha.
Na kwenye wakati unakuwa, I mean labda ukiwa unautafuta ujana, age yetu sasa sisi hapa ni yeah, 27, yeah, hapo Tukio gani ambalo ulikuwa unalifanya nyumbani alafu ulikuwa hutaki kabisa watu wajue kama wewe ndo creator wa lile jambo?
Yeah. 26, 20 kuja mpaka 20. Mimi kusema kweli tatizo langu mimi nilikuwa mtukutu. Unitumi. Siendi.
Vijana, sio kwamba na nyie msikubali kutumwa, tumweni. Huyu, hii ni brand tunazungumza.
Mwisho nita conclude. Mimi nilikuwa mtukutu. Mtoto mtukutu ni yule ambaye hatumwi na haambiliki. Na familia iliona kama imepoteza mtu na hawana tumaini tena na mimi. Lakini Mungu au Yesu Kristu ambaye mimi namwamini sana, mimi amenibadilisha sana. Mimi sasa hivi nimekuwa mtu mwema kwenye jamii, tumaini la watu wengi, furaha ya watu wengi, watu wananipenda sana. Ni kwa sababu jinsi nilivyo na jinsi ninavyojiweka, ninaheshimu kila mtu. Yoyote atakayenionyesha meno na mimi nitamjibu kwa meno. Yaani ukionyesha tabasamu, mimi nitakuonyesha urafiki ambao hukutarajia kutoka kwangu. Kwa hiyo Dr. Almasi ni mtu ambaye yuko humbled.
Ulisema utaconclude.
Yeah. Kwa hiyo nisingetamani watoto wapite huko ambako mimi nimepita, kwamba eti usiambilike, uwe mtukutu, usikubali kutumwa. Hizo ni tabia ambazo mimi nilijikuta ninazo nikiwa mdogo, lakini baadaye nikajitune na sasa hivi ni mtu bora kwenye jamii. Yeah.
Mzee Almasi ni mtu wa namna gani akiwa kwenye mazingira ya nje ya kamera?
Humbled, social, very friendly. Yaani sijali kama nakujua au sikujui. Yaani mimi ukinisimamisha tutaongea, tutacheka, tutafurahi. Mimi ni mtu humbled, mkweli. Mimi ni mkweli na ukweli mara nyingi unanikosti. Watu wengi hawanizimikii sana. Sasa mimi nanyosha.
Kwa sababu ya ukweli.
Yaani mimi nanyosha. Mimi I don't care wewe ni nani. Mimi nanyosha bro. Mimi nanyosha. Mimi ni mtu wa kunyosha. Yaani ukija na mambo ya ovyo ovyo alafu na unafiki unafiki, mimi nakunyosha, itakata kwako, lakini mimi kwangu nitakuwa nimetengeneza.
Ila maana lazima unyooke kiufupi.
Yaani mimi nikikueleza ukweli, labda nimesikia habari za kinafiki. Ingawaje napenda kuongelewa. Kwa sababu kwanza kama unishangae unanikera, kwa nini unishangae wakati mimi nashangaza? Alafu mimi ni content. Kwa hivyo mimi sipendi tu unafiki na umbea umbea. Kwa hiyo nitakunyoshea alafu baadaye tutakuwa marafiki. Sasa ukinuna hiyo ni habari yako, sio habari yangu mimi. Mimi ni mtu nanyosha alafu tunakuwa marafiki.
Ni mtu gani ambaye aliwahi kuzingua sana alafu ulipomnyoosha akaja kuwa mshikaji wako sana
Wengi. Wengi. Wengi.
baada ya kunyooka sasa?
Kuna jamaa mmoja anaitwa William Titu.
Huyo wa jina wangu huyo.
Wewe unaitwa
My name is William Christian Christopher.
kweli eh?
Yeah.
William Titu bwana mshikaji, mshikaji ni producer mkubwa, director mkubwa nchi hii, kiwanda kinamheshimu, lakini ana mambo mambo yake ambayo mimi siyapendi. Kwa hiyo na huwa namnyosha mpaka tumekuwa marafiki. Na nikamwambia oya, yani wewe ungejua mimi ungenichukulia kama mtu wa faida sana kwako, kwa sababu mimi sizunguki. Mimi nakunyosha ili twende pamoja. Kwa sasa hivi mimi na yeye ni marafiki.
Ushikaji sana.
Washikaji, tunapigana simu, tunaongea, tunacheka. Lakini ni mtu ambaye nilimwambia mimi sipendi unafiki, alafu mimi simogopi mtu. Nikamwambia bro, mimi hata kama una gari ambalo labda lina paa, una nyumba ndefu, sijui una mali, mimi I don't care. Hiyo ni kwa ajili yako na familia yako. Kwa hiyo simogopi mtu kwa chochote alichokuwa nacho, bali najua kuheshimu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulishawahi kuelezana ukweli, yani macho kwa macho. Mwisho wa siku we good friends.
Sure. Celebrities wengi sana wamekuwa wakilinda ile brandi, ni kitu kizuri sana, lakini natamani kujua the Big Daddy in Town mara yake ya mwisho kupanda daradara ilikuwa lini?
Na huu ni mtazamo finyu. Kupanda daladala haina maana ya kwamba hulindi brand. Ni mtazamo finyu tu wa kibongo. Sometime unaweza ukawa umepaki gari lako, labda unaenda posta au Kariakoo, unajua parking kule inasumbua, ukachukua bodaboda, ukachukua bajaji. Lakini kama haitoshi, naweza nikawa na safari yangu ya haraka, gari haiwezi kunipeleka. Naamua kupanda daladala au bajaji. Lakini pia ni usafiri ambao unatumia fedha, kwa sababu bajaji haikupeleki kwa buku. Bodaboda pia haikupeleki kama unaenda Mbezi, labda unatoka Kimara au unatoka sijui Goba au unatoka Mbagala. Ni hela ndefu, sio chini ya 30,000 20,000. Kwa hiyo huwezi kumpuuza mtu anayetumia hela ndefu namna hiyo kwa siku kwa usafiri tu. Kwa hiyo mimi nataka niwatoe watu kwenye huo ushamba, ila mimi kusema kweli daladala na miaka mingi sijapanda, sio kwa sababu ya huo ushamba, ila naona no, ninaweza kutumia usafiri mwingine wa haraka zaidi kuliko huo. Ya mara mwisho nafikiri kwa mwaka 2019 au 20.
Distance ndefu sana.
Yeah.
2020 19 ni umbali mrefu sana. Tumetoka kuzungumza kuhusiana na ngoma zako mbili zinazokuja. Moja kati ya nyimbo ambazo umeniambia inaitwa Twende Chamwino.
Nahamasisha watu tukamwapishe mama Chamwino. Chamwino ni ikulu mpya, si unajua?
Ya, nafahamu.
Yeah.
Kwenye hamasa sasa watu wanataka wahamasishwe kwa vitendo, Mzee Almasi kidogo adondoshe.
Hiyo siwezi kuisema kwa sababu bado sijaisajili na bado iko studio. Hata wimbo wangu wa hip hop bado sijausajili na bado uko studio. Kwa hiyo watu wasubiri, tunafikiri ndani ya wiki moja ijayo wataziona ngoma zangu kwenye digital platform zote na wataona watu wakifanya challenge.
Sawa. Kwenye mi nipo na wewe leo kwenye swala la muziki sana kwa sababu you are talented. Na kwenye swala la hip hop sasa hivi kuna vijana wengi sana wanafanya muziki mzuri. Young Lunya, Country Boy na vijana kibao sana. Unatamani kumshirikisha nani kwenye moja kati ya ngoma zako?
Sina mpango wa kumshirikisha yote kati yao, labda wenyewe wakiomba collab mimi nitawapa. Sababu mimi siko kwa ajili ya ushindani, nimesema toka mwanzo. Me I'm just doing for my people. Kwa hiyo watu wangu wanaoni feel wataenjoy. Sasa wale ambao hawata feel muziki wangu ina maana sio watu wangu. Ila tu kama kuna mwanamuziki atatamani nikishaingia sokoni sasa rasmi kwenye muziki, alafu kuna mwanamuziki akatamani kufanya collab na mimi, nitatoa hiyo nafasi. Lakini mimi sina mpango wa kumtafuta mtu nifanye naye collab, sababu siko kiushindani na siko kibiashara. Yeah.
The Big Daddy in Town, tuzungumze na watu ambao wanakufuatilia, vipenzi vyako. Kwa uchache sana wanatamani wasikie kitu kutoka kwako.
Watanzania na watu wa East Africa na East and Central Africa kwa ujumla, kwa sababu kazi yangu imetembea. Wategemee mambo makubwa kutoka kwa Dr. Almasi, the baddest dad in town. Nafikiri mwaka huu kabla hujaisha nitakwenda Malawi, nitakwenda South Africa kwa ajili ya kufanya kazi. Nina mialiko kadhaa huko, lakini pia wategemee kukutana na show mpya kabisa, TV show ambayo mimi mwenyewe ndo host wa show na mimi ndo producer wa show na mimi ndo mwenye content mwenyewe. Na nataka kuambia tu watu kwamba nina uwezo wa kufanya mambo mengi katika tasnia nzima ya sanaa. Lakini waendelee kuniombea ili waendelee kunufaika na sanaa bora ambayo ninaifanya, ambayo imesababisha niwe kwenye midomo yao. Bro, mimi watu wananipenda. Mimi natembea sana nje ya mkoa wa Dar es Salaam, nilikuwa Arusha juzi. Watu wananifeel ile kinyama.